Kwa mkoa mzima tuna watu 72 ambao tulikuwa tumewaalika, na deni lote kwa ujumla ambalo tunalidai ni bilioni 3,594,000. Kwa hiyo ningependa pia nitoe wito kwa wale wote ambao walipewa barua za wito pamoja na hati ya madai, basi tunawaomba na tunawasihi waitike wito, waje kwenye ofisi zetu. Lengo letu kama nilivyosema ni kufanya mazungumzo, tuelezane changamoto anazozipitia na baadaye tuje kwenye mpango wa pamoja ambao utakuwa ni mpango wa shirikishi pande ya serikali na mwananchi ambaye ni mmiliki wa ardhi. Hii itatuepusha kwenda kwenye hatua nyingine ya kisheria ambayo sio nzuri. Lakini kama serikali tunasema kwanza lazima tusikilizane.
Sisi taasisi za dini, asili yake ukiangalia michango yetu mara nyingi ni aidha sadaka za waumini au wahisani mbalimbali. Kwa hiyo imetuchukua time sana, hata ili deni la fidia ya viwanja imekuwa ni mzigo, na hata mpaka sasa bado tunadaiwa sehemu ambayo tuliazimwa. Kwa hiyo bado tuna hiyo changamoto, na kiukweli taasisi za dini zina hiyo changamoto kwa sababu haziko kwa maana ya biashara, ziko kwa kutokana na michango hiyo tulioisema. Kwa hivyo sisi changamoto hiyo imetukabili mpaka sasa, na ndio maana malipo haya yamekuwa yakijilimbikiza.
Shireku chama kikuu ina kiwanda cha oilimili na jineri. Mara ya mwisho tumeacha kufanya kazi kwa jineri ya Muze mwaka 2013. Katika ushauri wa tume ya Waziri Mkuu ilionekana eneo la kiwanda ni kubwa mno pamoja na makazi. Wakashauri kuwa tukipata hela tutenganishe kiwanda na eneo la makazi kwa sababu hela tunayolipia ni kubwa mno. Nadhani kamishna wa ardhi Shinyanga tulipeleka barua kwake, alituletea watu wa kuja kutenganisha kufanya huo mchakato wa kutenganisha eneo la kiwanda na eneo la makazi. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyosababisha tushindwe kulipa deni hili ni uzalishaji. Viwanda viko write off mpaka sasa hivi, ingawa juhudi tumeshaanza sasa hivi, tumeshafufua oilimili, tunatarajia mwaka huu tutaanza uzalishaji.
Nimeshindwa kuliendeleza kutokana na hali ya eneo lenyewe jinsi lilivyo, na linaendelea kuliwa na mto, lakini ni eneo ambalo tayari nilishalipa fidia kwa watu waliokuwepo pale. Ningeomba kama inawezekana nilirejeshe serikalini.
Kwenye upande wa Wizara ya Ardhi, mungeweza kukaa karibu sana na wananchi. Kuna vitu vingi wananchi hawajui kwenye swala la kodi. Kutembelea sehemu mbalimbali na kutoa elimu ya kwamba kodi zinatakiwa zitozwe namna gani za ardhi. Kwa mfano, unaponiambia square kilomita kiasi hichi, siwezi nikajua square kilomita mita moja square natakiwa nilipie kiasi gani.
Itusogezee huu muda wa siku 14 hautoshi kulipa milioni 647 kwa changamoto za ukwasi. Ikiwezekana basi tuweze kufanya marejeo na sisi kwamba je, ili deni lililotajwa ni sahihi kabla ya kuweza kufanya hivyo. Basi kwa sababu vitu vingi hapa vipo, ituweze na sisi kurejea kujiridhisha na hivi tupewe muda wa kutosha ili basi kuweza kulipa, maana ni kitu ni wajibu wetu kulipa na tunafahamu umuhimu wa kulipa.
Tumetoa siku 14, lakini wizara imetoa room ya kujadili. Je, ndani ya hii siku 14 unaweza kufanya nini? Na tuna karatasi hapa kabisa, tutasainishana na kamishna. Unajicommit. Usipo meet pia ndio maana tunakusainisha. Usipofikia hayo makubaliano tutakayowekeana hapa, baada ya siku 14 sisi tunakuwa huru kukupeleka mahakamani.
Maendeleo yote tunayoyaona ya taifa hili yanatokana na kodi, na hii kodi ya pango la ardhi ni chanzo kimojawapo cha mapato ya serikali yetu. Kwa kama tunataka barabara nzuri, kama tunataka huduma za kijamii nzuri, ni lazima wewe mwenyewe uwe mzalendo kwenye kulipa hiyo kodi yako ya pango la ardhi. Kwa hiyo moja ya athari, usipolipa kwa kipindi hicho cha miezi 6 ambacho kitakuwa hakina riba yoyote, yaani ukiacha kulipa kipindi hicho, ina maana utawekewa riba, na riba ni kubwa, ni asilimia 0.5 ya kodi yako nzima hiyo ya ardhi. Sheria inaelekeza wazi kuchukua hatua mbalimbali Kama hujalipa kwa wakati. Na moja ya sheria inachotuelekeza ni kwa mujibu wa fungu la 50, tukupe notisi ya madai ya siku 14 kama hiyo ambayo umepewa, na ndani ya siku 14 kama hujalipa hivyo, basi tunaenda mahakamani.